Kumbe Biblia inakataza. Hiyo itakuwa imemtosha kwa leo. Soma andiko.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu
Safi. Ehe. Hata mpate uokovu, ndio.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe mzee wangu sasa. Kumbe wakati wa mwisho watu watapata nini?
Unalindwa na nguvu ya Mungu siku ya mwisho upate wokovu.
Asante. Kumbe uokovu ni wakati gani?
Wakati wa mwisho
Lakini wewe saizi unatangazia watu umefanyaje?
nimeokoka.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia ni kweli.
Mzee wangu, wewe na Biblia nani kweli?
Ah, Biblia
Kwa hiyo Biblia inatuambia wakati wa mwisho ndio kuna nini?
wokovu.
Wewe unatuambia wakati wa wokovu ni sasa, sio? Kwa hiyo wewe uko makosa, sio? Mzee, kumbe wewe ndio uko na makosa, Biblia si iko sawa?
Ah, hapo iko sawa.
Hapo iko sawa. Kwa hiyo Biblia ikitangaza kwamba wakati wa mwisho ndio kuna wokovu iko sawa, sio?
Sawa.
Hebu ongea na maiki.
Sawa.
Sawa. Wewe unaotangazia watu kwamba umeokoka saa hii, wewe ndio uko makosa, sawa?
Hapana.
Sawa na wa?
Asante sana, ushajibu. Kwa hiyo kuanzia leo kauli mbiu utawaambia watu wasijaribu kuambia watu wameokoka kwa wakati huu, sio?
Sawa.
Asante sana. Waislamu takbir. Mzee amenielewa. Hebu mpe kakaangu mwenye viatu vya dukani huko mwisho tena. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Manzee, manzee.
Mazee mazee ndio jibu, sio?
Eh,
Hapa itabidi nipandishe mtu ambaye anajua mazee mazee ili muende sawa, sio?
Mm. Eh.
Umepata andiko, wewe unaenda kanisani siku ya Jumapili kwa amri ya nani?
Eh. Ati siku ya Jumapili.
Ndio.
Hakuna verse inasema tuende church siku ya Jumapili.
Waislamu takbir.
Sawa.
Alafu wewe kumbe siku nyingine unaongeaga ukweli.
Ah, unajua
Ah, sio mimi, wewe ndio umeongea.
wewe unataka kwa mfano hii verse umesomea mzae.
Ndio.
Hiyo verse ni legit. Sawa?
Huko tutoke, tushamalizana na mzee.
Lakini huwezi soma verse moja alafu
Mzee ameri, hebu mpe mzee kwanza. Mzee mpe mzee, dakika moja niweke sawa.
sio hivyo, sio hivyo.
Ampe tu mzee ili tusionekane. Mzee wangu, si tulifundishana tukamaliza, tukajifunza jambo na tukaelewana kwamba tuikubali Biblia isiwe maneno yetu.
Ah. Tumefunda sana. Ah, sawa. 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 Biblia ni neno la Mungu.
Asante. Kwa hiyo Biblia ikisema si hakuna kubishana. Mbona huyu anatuletea fitina? Mpe. Tushamalizana na mzee, narudi kwako.
Mm.
Wewe si unaenda kanisani siku gani?
Yes. Sunday.
Kwa amri ya nani?
Anytime, anytime, but mostly Sunday.
Kwa amri ya nani? Kwa amri ya nani?
Hebu soma Hebrews 10:35.
Waibrania msomee. Anaenda kwa kanisani 10:25, twende.
10:25.
Eh bana we. Hizi dakika nazo. Dakika 10. 10. Hebu nitembee kidogo niachie maiki. Hebu soma hilo andiko. Harakisha kusoma andiko maana leo mie.
Waebrania ngapi?
Asema 10 ngapi? Hii ndio namfanya kijana wangu aende kanisani. Kisha nimburuze. Wacha niende naye hiyo kisha nimburuze. Mimi ndio unanijua. Wewe nitamwachia hiyo. Twende haraka haraka.
Waebrania 10:25 nasema,
Waibrania ni watu. Soma andiko.
wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Ndio. Aha. Naam.
Yes, inasema tusiache kukusanyika pamoja.
Ndio.
Yeah, so that's why tunakusanyika huko kanisa.
Mnakusanyikia wapi? Ndio mnakokusanyika.
Aya soma yes, kanisa.
Ngoja kabla nisome. Biblia inisema msiache kufanyeje?
Kukusanyika.
Pamoja.
Yes.
Wapi?
Soma 1 Timothy 3:15.
Haya, msome. Andiko zuri umetoa na mimi ningoje njiani humo. Humo humo njiani tutakutana. Twende soma. Timotheo kwanza ngapi?
Timotheo wa kwanza 15
15 ngapi?
3:15.
Soma. 3:15. Du, angeenda 16.
Lakini nikikwawia
Ndiyo kufika.
upate kujua jinsi ipasavyo watu kwenda katika nyumba ya Mungu
Aha. Asante sana.
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Iliyo kanisa la nani?
la Mungu aliye hai.
Hebu mpe. Ehe.
Yeah, so
Kwa hiyo huko kanisani ndio mnakokusanyikia.
si huko peke yake. Huko tu ni Sundays.
Kwa mujibu wa andiko kwamba msikose kukusanyika, sio? Na mnakusanyika wapi?
Sundays.
Asante, mpe huyo sasa.
Sundays.
11:17 Wakorinto wa kwanza, msikilize hao.
Watu wanakusanyika kila mahali.
11:17 Wakorinto wa kwanza. Hasani namuona na simu yake hii. Simu hizi bana hajamalizana nayo bado. Kila siku. Asema andiko haraka haraka, twende.
11 ngapi?
11:17. Ametoa andiko, msiache kukusanyika. Na mimi nikamwambia nakuja maeneo hayo. Hayo mnayokusanyika ningoje huko, twende.
Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mkusanyika,
11:17 inasemaje? Aha. Ndio. Arudia tena.
ya kwamba munakusanyika
Aha. Subiri hapo hapo, mpe. Nyinyi si mnakusanyika?
Yes.
Mna kusanyiko lenu wapi huko? Umesema
Anyway, Sundays ni church.
ni church ama kanisani?
Sawa.
Huko si ndio mnakokusanyika?
Yeah.
Kuna kusanyiko huko? Mpe sasa amalize, tulitafute kusanyiko hilo haraka haraka.
si kwa faida bali kwa hasara.
Aha. Mpe kwanza. Kumbe kuna kusanyiko ambalo hatujatajiwa kwamba watu wanakusanyika, lakini kusanyiko hilo sio la faida, bali la nini?
Aha. Aha. Hasara.
Hatujaambiwa ni wapi, sio? Mpe sasa amalize, tumalize fitina, twende.
Kwa maana kwanza mkatanikapo kanisani,
Ehe. Mpe wapi huko tumetajiwa sasa?
Kanisani.
Mpe amalize. Aha.
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Safi. Ndio. Aha. Subiri sasa, subiri sasa. Tushajua bana, nyie mnakusanyika. Hebu mnakusanyika kweli, na mimi naambia kusanyikeni, lakini Biblia ishamaliza kazi kwamba kusanyiko hilo sio la faida, bali pale mnaibeba hasara mwanzo mpaka mwisho. Hasa ikiwa mnaibeba hasara, nyie kusanyikeni. Mpe mchungaji kule mwisho. Mchungaji, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Pamoja nayo mzee.
Asante sana. Mimi nikiitwa mzee nafurahi sana, nafurahi sana. Umri umesonga huu. Wewe ni kijana sio?
Ni mzee kijana.
Mzee kijana, maana si kila mzee ana hekima.
Yes.
Wazimu pia wanakuaga wazee. Sio ukimwona mzee mpelekee tatizo lako. Hata wazimu huzeeka. Sasa wazimu akizeeka siendi huko. Kaka, hiyo ilikuwa ni chai ya jioni. Mzima we?
Ni mzima.
Familia iko sawa?
Iko sawa.
Asante sana. Unashiriki kanisani siku hizi?
Kwani nitaachia nani?
Ni kazi ya nani?
Nitaachia nani?
Hakuna wa kuachia. Kanisa gani siku hizi?
Ni hilo hilo tu ya Wakristo.
Gani hilo? Hilo ndio naingia. Hebu lete swali la leo.
Kwangu ni vile nimesikia ya kwamba
Naam.
ila andiko ambalo umetoa Wakorintho wa kwanza,
Aha.
niko na taswisi kidogo
Una tashwishi na andiko?
kidogo kwako vile unaeleza.
Mimi nimetoa andiko, lakini wewe uko na tashwishi na andiko, sio?
Na vile unaeleza.
Sasa ikiwa una tashwishi na andiko, wewe kalifanyie kazi nyumbani.
Hapana.
Swali lako ndio.
Swali langu ni hapa kuna mwenye anaongea na kuna wenye wanaongelelewa, na hapo katikati akasema ya kwanza nusu na sadiki.
Aha. Ndio. Ndio.
Hapa sasa swali yangu ni anaposema hivyo kanisa lote wanaoingia hapo wameingia kwa hasara.
Naam. Ndio. Sio mimi. Si ni andiko.
Si basi ufunue sisi, ni mimi nimekuuliza hapa.
Mimi siwezi fafanua kwa sababu nishamaliza.
Okay.
Bwana Abdurrahmani Gani kuja mfafanulie andiko hilo. Anasema ako na tashwishi na andiko, sio aliyotoa andiko.
Sasa ikiwa ni tashwishi na andiko unataka ufafanuzi, kuna yule aliyesoma kunizidi.
Mzee, tafadhali naomba, mimi nimesema hivi kulingana na maandiko ambayo umesoma. Maandiko sina shida nayo, lakini vile unavyoifunua niko na shida na wewe. Kwa hiyo sina shida na maandiko, vile unaeleza ndio shida.
Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo, mchungaji, karibu sana kwenye mkutano. Hebu mpe maiki tena. Nimeona mwalimu ametoa andiko hapo mkutanikapo kanisani 11:17. Rudia andiko. Anasema hajalielewa andiko ya kwamba akienda kanisani, ama hukuuliza hivyo. Hebu mpe maiki, mpe maiki. Labda sikusikia swali vizuri.
Ndugu yangu, nasema nataka unielewe vizuri.
Aha.
Mimi sina shida na vile maandiko inasema, naielewa, lakini vile mnafunua, mnaelezea, niko shida na nyinyi.
Aha. Ndiyo.
Swali yangu ni wanapokusanyika ama tunapokusanyika kanisani,
Mkusanyikapo kanisani nasikia kwenu.
imesema anasadiki nusu, anasadiki nusu
Hapana. Mpe maiki. Rudia andiko.
Wakorintho 11 ilikuwa 7 ama ilikuwa ngapi?
17, 17.
Haya, Wakorintho 11:17 inasema hivi: lakini katika kuigiza haya
Aha. Kuagiza.
kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
Aha. Ndiyo. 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 Aha.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Ndiyo. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, endelea.
nasikia kuna faraka kwenyu.
Nasikia kitu ya kwanza, kuna faraka kwenu, kuna denominations.
Sawa?
Wote wana claim Holy Spirit.
Sawa.
Mwingine anaenda Protestant, mwingine anaenda Episcopalian, mwingine wewe sio msomaji, rudisha
Wewe acha jaba wewe.
Haya.
mic. Subiri muda wako uulize swali kijana, wache kelele, unasikia? Tulia hapo, tunakuja kwako. Rudia andiko.
Inasema mwalimu kama ilivyoandika na watu waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Alafu mzee njoo huku, mchungaji akuja hapa aone maandiko. Nako chuo kabisa mwalimu, naona kuna kitabu.
Mchungaji, usikize vizuri. Sisi walimu hatukuelezea, wala mwalimu aliyenitangulia hakuelezea hilo andiko, alisoma kama lilivyo na akasema kanisani kuna hasara. Kama unabisha toa hoja.
Alafu mwalimu, sio sisi tuliandika.
Kweli?
Inasema lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraha kwenu, nami nusu na sadiki.
Kwa maana aha. Endelea. Aha. Mpe maiki. Paulo anasema kwa maana kwanza mkutanikapo wapi?
kanisani,
Nasikia
kuna faraka,
kwenu, nami nusu na sadiki.
kuna division, kuna division.
Na amesema hamkusanyiki kwa faida bali, hebu kidogo.
Faraka sio hiyo ulikuwa unatueleza, faraka division.
Paulo anasema hamkusanyiki kwa faida bali
Kwa sala akina nani?
kwa hasara. Kumbe kanisani kuna nini?
Sasa leo nashindwa.
Hebu subiri.
Ngoja, ngoja. Ndio maana juzi nikawaambia hivi, wacha kutukoroga.
Wala hatuokorogi. Hebu sikia, nina swali kidogo.
Namba 2, sikiza, ndio hiyo naleta kwako, ukijibu hilo ukuje na hii line. Juzi juzi tu mnasema kanisa halikujengwa. Saa hii unasisitiza ya kwamba hilo kanisa tunapokusanyika tunakusanyika kwa hasara. Limetoka wapi? Kama halikujengwa limetoka wapi? Na unasadiki lipo?
Kwanza number 1, Yesu amesema nyumba ya Mwenyezi Mungu itaitwaje? Itaitwa nyumba ya nini?
Nyumba ya sala.
Nyumba ya sala. Na ndiyo msikiti, sinagogi ni nyumba ya sala.
Hiyo ni hakuna kitu kama hiyo.
Ni nyumba watu wanaingia wanasali, hakuna meza. Yesu alitoa meza zote kwenye hekalu, kweli?
Nini? Wapi? Alipendwa.
Ndiyo. Katika Mathayo 21 Yesu alipindua akasema nyumba yangu itaitwa wapi?
Wapi?
Mpe maiki.
Mwalimu anauliza polisi kofi.
Mathayo 21, twende anza 11.
Mathayo 21 21:12 nasema kama ilivyoandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
21:12.
Ndio.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza
Endelea. Yesu ameingia nyumba ya Mungu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza.
na kununua hekaluni, akazipindua pindua pindua meza zao,
Endelea. Akatoa meza zote akazipindua. Endelea.
akabadili fedha na viti vyao
Ndio. Na viti zote pia akazitoa. Endelea.
waliokuwa wakiuza njiwa, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Endelea. Ndio. Imeandikwa nyumba. Ehe. Yesu anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya nini? Mpe maiki.
Nyumba ya sala.
Nyumba ya sala.
Hapo
Lakini nyinyi mkienda kanisani, hebu kidogo.
hapo
Nyinyi mkienda kanisani huwa mnaenda kufanya nini? Kusali ama kuimba? Rege. Mnaenda kusali ama kuimba?
Kumwabudu Mungu, kuabudu na kusifu.
Mungu anaabudiwa kwa kuimba. Mungu,
Sifa, njia za kuabudu Mungu ni mingi ndugu.
hebu kidogo. Mungu anaabudiwa kwa kuimba, mbele mbele atawale, nyuma nyuma. Anaabudiwa kwa kuimba.
Anaabudiwa.
Haya, swali kidogo. Yesu aliwahi kuimba? Yesu.
Sasa
Ndio nauliza, Yesu aliimba?
unauliza majibu
Yesu aliimba
na anajua.
wapi?
Mathayo 26:30 inasema nini?
26:30 msomee.
30. Mathayo 26:30. Mathayo 26 anasema Yesu alicheza kadombolo.
Inna lillahi.
30:30 inasema hivi, andiko lake tu. Inasema hivi, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Nani hao?
Haya, amesaidiwa, amesema 28.
Ehe.
Hajasema Yesu kaimba, nao nani hao? Kwa maana, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
Ndio. Ehe. Endelea. Ndio. Hiyo ni mambo ya Vampire Diaries, mambo ya damu.
kwa ondoleo la dhambi.
Endelea. Ehe.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Ehe. Ndio. Endelea. Endelea.
Full stop, kwisha. Imeanza new paragraph, new subject. Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Ehe. Naam.
Full stop, kwisha.
Mpe maiki. Wapi Yesu aliwahi kuimba?
Yesu alikuwa katikati ya kina nani?
Ndo swali nasema hivi, nimeuliza Mungu anaabudiwa kwa kuimba, ukasema ndio. Nikakwambia wapi Yesu ametufundisha kuimba?
Hii akiwa na kina nani?
Kwa mfano,
Akiwa na kina nani? Hii verse tumesoma. Ako na kina nani? Wanafunzi wake. Na baada ya kukula Pasaka wakaimba. Hapo hajasema ni wanafunzi wake peke yake walikuwa wanaimba ama ni Yesu peke yake. Alikuwa katikati, ndugu yangu.
mpe maiki, mpe maiki.
Full stop.
Amosi 5:23.
Amosi 5:23 inasema hivi.
Ehe.
Amosi 3:23, tulia wewe. Tulia bwana. Kuwa na adabu katika mkutano bwana. Piga makelele sana.
Mungu haimbiwi. Yesu anasema usujudu, muabudu mwenye Mungu wako, msujudie Mungu, sio kwenda kuimba na miniskirt kwenye kanisa.
Haya. 5:23 inasema Amosi, inasema hivi 5:23.
Inasemaje 5? Ehe. Ndio.
Inasema hivi naam, naam ama naam.
Ndio.
Naam. Inasema hivi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni hizo kelele za nyimbo zenu. Endelea.
kwa maana sitaki kuzisikiza sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema ni chukizo na hataki kusikiza sauti za vinanda. 8:10 hapo hapo Amosi.
Naam.
8:10
Hapa hapo bado inasema hivi
ama 6:5.
sasa tu yote.
8:10.
Inasema hivi 6:5, nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Ndio. Mpe maiki. Kumbe ukiimba, ukimwimbia Mwenyezi Mungu amesema kwanza sitaki kusikia.
My friend.
Ya pili akasema nyimbo mnazoimba ni nyimbo za nini?
Sasa wao walikuwa wanaimba nyimbo za upuzi na kitu hapa nataka kukuleta uelewe scenario Scenario hii anapoongelelea ndio hii tulikuwa nayo mpendwa.
Takbiri. Ndo nauliza, Yesu alitufundisha maneno yote yaliyotoka kwa Mungu, sawa?
Sawa sawa.
Yesu anasema, hebu kidogo, Yesu anasema akimwambia Mwenyezi Mungu katika Yohana 17:4 anasema nimemaliza kazi ulionipa kuwafundisha, sawa?
Sasa hiyo kwa hivyo tumekuja hoja, tumetoka kanisani, tumekuja kwa wimbo. Nijue nimetoka pale.
Kanisa na wimbo ni kitu moja.
So ndio sasa hapo ndipo
Kanisa na wines and spirits. Hebu kidogo, kanisani kuna pombe, sawa?
kuna pombe.
Pombe.
Wewe.
Si kuna wines and spirits kule?
Haya, ni sawa. Saa hii nakutibu pole pole.
Nauliza, kuna divai kanisani ama hakuna?
Ngoja nikutibu, ngoja nikutibu. Wacha nikutibu tu.
Nauliza kanisani.
Kurani 2:173, wacha nikutibu.
Mpe maiki. Kanisani pombe iko, kanisani mziki iko. Sasa wewe ndio uniambie tofauti ya baa na kanisa ni nini?
Sura ya pili, Suratul Baqara aya 173 nasema hivi.
273, 71.
Ndio habari ya nyimbo ama? Inasema hivi: yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajwa katika kuchinjwa kwake jina asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini alifikiwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Kwa hivyo hapa Kurani inatuambia hivyo, sio? Ukikula hizo hata kwenu kukunywa kidogo, bora tu usiende kinyume na mapenzi ya Mungu ni sawa. Hata peponi misoga iko sawa, si sawa shetani. Kwa hivyo na nyinyi mnaenda motoni, si ni sawa?
Wewe pasta kidogo tuelewane.
Si ni sawa?
Tumeambiwa tumeharamishiwa damu, mizoga yaliyotajwa jina isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu kwayo, sawa?
Akina nani? Akina nani?
Sisi Waislamu tumeharamishiwa.
Sisi Waislamu. Kwa hivyo ni sawa,
Waislamu wote hata wakati wa Yesu waliharamishiwa.
walahamishiwa.
Aliyejihalalishia ni Paulo peke yake. Wanafunzi wa Yesu hebu kidogo, wanafunzi wa Yesu walimuita Paulo, sawa?
Kwa hivyo
Wakamwambia ukienda kwa hao wasiotahiri wafundishe wasikule machukizo kama haya, wasikule kitu ambacho kimechinjwa kwa ajili ya Mungu mwingine asipokuwa Mungu mmoja, wasikunywe damu. Nyinyi mnakunywa damu, sawa, ya Yesu mkikunywa divai, sawa.
Ni vile uelewi
Hebu mpe maiki, sielewi. Kitabu ni cha Matendo ya Mtume 15 anza 20.
Aya, kiti moja, kiti moja. Kuna mtu anataka kuuliza maswali. Kuna mtu anataka kuuliza maswali. Tunaomba hali kursi na awi kursi moja tusaidie. Matendo ya Mitume 15 20 na ngapi? Matendo ya 15 15:20, Acts of Apostles, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume hapa Paulo ameitwa kwenye conference, sawa sawa, na wanafunzi wa Yesu, kwa sababu walikuwa wakihubiri injili tofauti na injili ya Yesu, wakamwapisha kwa kiapo cha Nazarini, sawa. Walipomwapisha wakamwambia sawa, nenda kahubiri, lakini wafundisha hao wanafunzi wako, wafundishe nini? 15:20 nasemaje? Nikupishe mwalimu mwingine, ndio.
Inasema hivi 15:20 inasema hivi 15 mstari wa 20, bali 15:20 Matendo ya Mitume, bali tuandikie kwamba wajipushe na unajisi na sanamu na usherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Ndio. Hebu mpe maiki. Kwa hivyo hawa wanafunzi walimwambia Paulo ya kwamba awaandikie wale ambao watakaoingia katika hii dini, sawa? Awaandikie kwamba wasikule mizoga, namba 1.
gani?
Sawa? Wasikule chochote ambacho kimetajwa
Najisi.
unajisi. Sawa sawa. Ampe maiki. Timotheo wa kwanza 5:20. Nishuke.
5:20 nasema hivi, Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timothy Timotheo wa kwanza 5:20 nasema hivi, tokea sasa.
Naam. Anwari jitayarishe. Aha.
Tokea sasa.
Ndio.
Paulo anasema katika 5:23.
Ndio.
Anasema hivi, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo.
20.
5:20. Anasema hivi, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Endelea.
Na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo hukumu kwa haraka.
Aha. Ndio. Aha. Endelea. Nenda 23.
Usifanye ndio hiyo. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo.
Mwalimu Sheikh Ibrahim ananiambia 1:20.
1:20.
Naona nimeingia virus, ndio.
Matendo Acts of Apostles 1:20.
Timotheo. Ndio.
Timothy, sivyo?
Naam.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambayo mimi Paulo nimempa shetani watu hao wafundishwe wasimtukane Mungu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Sawa sawa. Haya, sawa sawa. Nafikiri kimeeleweka. Anwari, njoo uchukue swali nyingine.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kwanza kabla sijaendelea, tunatangaza tangazo la kwamba kesho muhadhara unaanza rasmi Eastleigh High School saa 8 mpaka saa 12. Itakuwa ni kesho, kesho kutwa, yani Friday na Saturday na Sunday biidhnillah, Mungu kama atatia tawfik inshallah. Waxaan ogeysiinaynaa berri in uu muxaadaro weyn ka dhacayo Eastleigh High School berri Jimcada, meesha ciidda lagu tukado, berri Jimcada 8 saac oo duhurnimo ilaa 12 saac. Waxay soconaysaa Jimcada, Sabtida iyo Axadda. Gaalo waaweyn baa meesha lagu balansaday, ayaga macal kooxdooda meesha ku imaanayaan, baabuuradooda iyo basaskooda ay keenayaan. Inagana hadda imaada insha Allah, takbiirta noo badiya. Sax miya sax maaha? Maasha Allah. Haya, ha amnina waa la sugaya insha Allah. Haya, hebu wazungu wanasema ladies first. Sasa yeyote ambaye ni lady apewe. Ladies first. Kama kuna lady hapo apewe. Dada yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Paris.
Paris. Kanisa yako?
Kanisa ya Yesu. Hiyo swali umeniuliza tangu nikuje hii muhadhara last year.
Oh, kanisa ya Yesu. Inaitwaje hiyo kanisa ya Yesu?
Naitwa Jesus Church International.
Jesus Church. Oh, International. Inakaa kama NGO.
Ni sawa?
Haikai kama nyumba ya Mungu. Ati Jesus Church International. Yesu alikuwa anaongea international eh?
Eh.
Hiyo mpya hiyo kali kabisa.
Si hata Allah ni international.
Oh. Haya, mtaita international, sijui international, mtajua wenyewe. Yesu hajawahi kuwa na church wala hakuna Church of Jesus International, hakuna kitu kama hiyo. Lakini sawa tu, mtaita Jesus International wenyewe tu, inakaa kama CBO, sawa tu. Lakini haya, swali yako gani? Waislamu wasonge.
Nisomee 547 Quran.
547 Quran. Haya, msomee Qurani Suratul Maida sura ya 5 aya yake ya 47. Msomee dada yangu hiyo sura, sura ya 5 aya 47. Aulize swali insha Allah, asilimu, tumvalishe hijab na jalbab, aende msikitini biidhnillah.
Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani Suratul Maida sura ya 5 aya ya 47.
Aya 47. Naam,
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo maasi.
naam, naam. Aya,
So, swali langu nataka kujua hao watu wa Injili ni akina nani?
naam. Watu wa Injili, mimi sijui ni kina nani, labda unisaidie, mimi sijui.
Ya, naam. Nimekuuliza swali nijibu.
Sasa sijui mimi watu wa Injili, najua tu wanaitwa watu wa Injili, sijajua ni kina nani. Wewe unawajua?
Nimekuuliza swali
Na mimi nimekujibu watu wa Injili siwajui, najua wanaitwa watu wa Injili.
na
Labda uniulize watu wa Qur'ani. Ukiniuliza watu wa Qur'ani, ahlul Qur'an, nitakwambia, kwa sababu mimi si mtu wa Injili, mimi ni mtu wa Qur'ani. Sijui kama nanaelewa mtu. Unanipata vizuri dadangu?
nimekupata, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Kisha ukishatueleza watu wa Injili, pia usisahau kutueleza watu wa Biblia.
Mimi nimekuuliza swali, nimesoma kwa kitabu chako ambacho Allah aliteremsha kwa Nabii Muhammad, kasema 547 na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Allah, na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Allah, basi hao ndio wapotofu.
Naam. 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 Naam.
Na kwa maana wewe ni mwalimu, ndio nimekuuliza hili swali
Sina tatizo. Mimi sijui, lakini najua kitu ngapi?
moja.
Mpe sasa. Umesoma 40 na ngapi? Mpe. Mpatie.
7 bwana.
Amesoma 47. Aenda 66 sasa. Hiyo hiyo 47, songa mbele.
Haya.
Tumsaidie kidogo hapo asaidike biidhnillah.
Rasta ache mchezo hapa bwana.
Ehe. Sikiliza dadangu vizuri eh?
Inasema hivi, na kama Rasta wacha fanya adabu, Rasta fanya adabu bana.
Ehe. Sikiliza wewe. Rasta tulia. Haya, mbadilishane Mbadilishane. Unajua Rasta anataka kurusha ngeli lakini haijeliwi. Shida yake ndio hiyo.
Rasta tulia.
Huyo dada atasilimu, wewe ndio utafute Jane Njeri. Atasilimu na ataolewa na Muislamu insha Allah. Wewe tulia Rasta wewe.
Fanya adabu naambiwa.
Tunamfanyia dawa dada yetu asilimu biidhnillah.
Fanya.
Sawa sio sawa? Ehe. Haya, soma hiyo 66.
Naam. Nasema hivi,
Dada sikiliza watu wa Injili.
na kama wangalisimamisha patorati, nasema hivi, na lau kama wangalisimamisha Taurati na Injili
Sikiliza. Na lau kama wangalisimamisha Taurati na Injili
na yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako,
na yaliyoteremshwa kwa Muhammad ambaye ni Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ehe, kwa yakini
yaani Qur'ani, kwa yakini wangalikula vya juu juu
wangelikula zile vya juu juu
na vya chini miguuni yao.
na vya chini miguuni mwao.
Lakini wako watu miongoni mwao washikao njia nzuri,
Lakini sasa ehe, wako wanaoshika njia nzuri,
lakini wengi
lakini wengi kama kina Rasta na wengine
wengi wao wanafanya wanavyoyafanya ni mabaya kabisa.
ehe. Haya, mpatie. Tumeambiwa lau, maana yake bado haikufanyika. Lau kama wangesimamisha Taurati na gani ingine na ingine gani, na yale yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad ambayo ni Qur'ani, wangekula vya juu juu na vya chini chini.
Injili.
Umenipata vizuri eh? Yaani haungepata matatizo. Lakini tatizo lenu Injili hamtaki kusimamisha, Taurati hamtaki kusimamisha, Qur'ani mshaikimbia. Haya, rudini kwa Qur'ani na msimamishe Taurati na Injili, mtapata mema. Kwanza mtalipwa mara mbili.
Naam.
Kwa kumfuata Nabii Isa na Nabii Musa mtalipwa, na kwa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia mtalipwa mara mbili, mnapata thawabu. Lakini tatizo lenu hamtaki kufuata.
Naam, sasa watu wa Injili ni akina nani katika 547?
Sijajua, sijui.
Sawa.
Wewe unajua? Ngoja kidogo, wewe unajua?
Siwajui, ndio maana nakuuliza.
Haya, sasa tufanye hivi, subiri kidogo. Watu wa Injili hatuwajui, imefikia mahala hatuwajui. Lao wangefuata ingekuwa ni bora kwao, wangefuata Taurati, Zaburi na Injili. Sasa wacha tuangalie hao watu wa Injili, watu wa Taurati walikuwa dini gani, ndo tuwafahamu hao. Qur'ani sura ya 28 aya 53, soma baruani
28 aya ya 53.
53. Sasa tutafute dini yao. Mimi siwajui watu wa Injili, siwajui kabisa, siwaelewi.
Aya sura ya
Mimi leo watu wa Injili sijawaleta, siwajui kabisa.
Rasta anakimbia.
Rasta huyo huyo, soma hiyo
28 28 52 53 inasema hivi.
53 inasemaje? Wewe sikiliza dadangu.
Aya inasema hivi, na wapo na wanapo
Ehe, Asoma 52.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake
Wale tuliowapa kitabu ya Injili ama Taurati kabla ya hii Qur'ani, sikiliza vizuri, wanakiamini hii Qur'ani.
wanakiamini hiki,
Watu wa kitabu waliosoma kitabu cha Mungu Taurati wanakiamini hii Qur'ani. Endelea.
na wanaposomewa wanasema
Ehe, na wanaposomewa hii Qur'ani wale watu wa kitabu ya Taurati wanasemaje?
tunaiamini.
Kuna mgeni wangu, habari yako? Mko wawili, njoni wapatie viti, ingieni ndani, ingieni, tunawakaribisheni tu. Haya, kaeni hapa tu, wapatieni viti hapa hapa, kaa hapa, kaa tu hapa. Haya, leteni kiti ya pili, dada yangu wa pili pia akae. Songa mbele tu, usio na wasiwasi. Kursi kila tena, leteni kiti ya pili, lete kiti ya pili, dada yangu pia akae hapa, huenda Mwenyezi Mungu akamuongoza na yeye akasilimu. Haya dada, kuja hapa na wewe, wageni na waleteni maji, waleteni maji wageni wetu na soda waleteni. Haya, karibia tu hapa dadangu, usio na wasiwasi, karibia tu, nimekukaribisha kwa upendo. Kaa hapa, tumekukaribisha kwa upendo. Haya Waislamu, songeni nyuma, songeni dada zetu wasikilize dawa hapa ikipigwa, wasikilize dawa. Haya, sikilizeni maneno ya Mungu kwa umakini, usianguke, songesha mbele kiti, songesha mbele kidogo. Ehe. Haya, sikiliza maneno ya Mungu, sawa kabisa. Haya, soma hiyo aya.
Pasta kidogo nataka kuelimika.
Ehe, sikilizeni elimu sasa.
Wale tuliowapa kitabu kabla hiki, wale walio inasema, na wale tuliowapa kitabu kabla yake
Wale dada na wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani, yani Taurati, endelea, wanaamini hii Qur'ani wale waliopewa kitabu, endelea.
wanakiamini hiki, na wanaposomewa wanasema
Na wanaposomewa hii Qur'ani
tunaiamini.
wanasema hii Qur'ani, hii ni haki tunaiamini.
Hakika hii ni haki iliyotoka kwa Mola wetu mlezi.
Hakika hii ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi.
Hakika sisi kabla yake
Hakika sisi kabla ya hii Qur'ani, sisi watu wa Taurati
tulikuwa na Waislamu tulionyenyekea.
tulikuwa ni Waislamu. Walikuwa ni Waislamu walionyenyekea. Endelea.
Endelea.
Ehe.
Basi hawatapewa ujira wao mara mbili
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili kwa kumwamini Nabii Musa na kumwamini.
kwa walivyovumilia na wakaondoa ubaya kwa wema na wakatoa katika yale tuliwaruzuku.
Ehe. Ehe. Mpe. Mpe. Hao watu waliopewa hizo vitabu wanasema inna kunna min qablihi muslimin, wanasema hakika kabla yake tulikuwa kina nani? Tulikuwa kina nani?
Waislamu,
Kumbe kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani?
Waislamu,
Watu wa Injili walikuwa, watu wa Qur'ani ni, watu wa Taurati ni.
Waislamu, Waislamu, wote ni Waislamu.
Nyinyi watu wa Biblia mmetoka wapi?
Sasa swali langu ni
Ajibu wewe. Hii nyinyi watu wa Biblia mmetoka wapi?
swali, I have a question.
Au you have a question?
Yes.
Eh.
Sasa watu wa Injili ni Waislamu, si ndio?
Kwa namna ninavyoelewa mimi.
Yeah.
Labda kuna namna unavyoelewa wewe. Ni kina nani wa?
Wait, can you wait, let me speak.
I speak.
Watu wa Injili, watu wa Torati, watu wa Injili, watu wa Kurani.
Waislamu. Waislamu. Waislamu.
Na
Watu wa Biblia ndio imebaki.
sasa hii 547 imesema watu wa Injili wahukumu kwa Injili, na Waislamu ni watu wa Injili.
Kabisa.
Watu wa Injili ni Waislamu. Sasa Waislamu wanahukumu kupitia Injili,
Wakati wa Nabii Isa.
na Waislamu wa saa hii
Kwa sahi Injili iko wapi ndio tuhukumu nayo? Tuletee tu, hatuna shida.
hii ndio mumeambiwa, this is wait,
Nasema hivi sawa, hatuna shida. Nasema hivi, tuletee hiyo Injili tuhukumu nayo watu.
see.
Hatuna shida. Angalia dada Paris, hatuna tatizo. Hiyo watu Waislamu wanaambiwa wahukumu kupitia Injili, watu wa Injili, si ni kweli?
Watu wa gani? Waislamu wa gani?
Waislamu wa Injili wanaambiwa wahukumu kwa Injili, sawa?
Enzi gani? Which era?
Sawa, enzi.
Which era?
Haya tuseme, haya hata hii era tuseme sawa. Hiyo Injili unayo ndo tutumie.
I'm asking you a question. Which era is this scripture speaking to? Which Muslims of which era?
Okay. Nisikize. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa Injili wanaambiwa wahukumu kwa Injili, sawa?
Ambao ni Waislamu.
Ambao wanasema inna kunna min qablihi muslimin, sawa?
Unasema ni Waislamu. Kwa maana umesema ni Waislamu.
Kwamba kabla ya hii Qur'ani tulikuwa ni Waislamu, kabla ya hii Qur'ani tulikuwa Waislamu. Waliposikiliza Qur'ani wakaamini, kwa sababu Allah ashasema zamani, huwa samakumul muslimin min qablu wa fi hadha, tulikuwa tushaitwa Waislamu Kabla ya hii Qur'ani na ndani ya Qur'ani. Maana yake ndani ya Taurati Uislamu mtupu, ndani ya Zaburi Uislamu mtupu, ndani ya Injili Uislamu mtupu, ndani ya Qur'ani Uislamu mtupu. Sasa hawa watu wa Injili ili wahukumu nayo hiyo Injili lazima wawe na nini? Wawe na nini? Ili wahukumu kwayo hiyo Injili lazima wawe na nini?
Na Injili
Injili unayo wewe, ndio tutumie sasa kuhukumu nayo.
15:9 it says that the people of that time they had the Injili in their hands. So ilienda wapi? Wewe ndio maana unafaa uniambie Injili ilienda wapi?
Sasa hiyo mahali ilienda ndio tunatafuta mpaka leo.
So Waislamu basi waliharibu. Waislamu ambao ni wafuasi wa Injili waliharibu.
Okay. Haya, sasa wacha tuulize kama ni Waislamu waliharibu ama ni kina nani waliharibu. Mpe huyo sura ya 5 aya 13.
Tatu ilete.
Mpe huyo sasa. Tuangalie ni kina nani waliharibu sasa. Sasa hiyo kusema ni Waislamu waliharibu ni assumption. Una assume tu, wacha Qur'ani iseme ni kina nani waliharibu. Sasa soma hiyo.
Haya. 5:13 nasema hivi.
Inasemaje?
5:13. Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi
Ehe. Kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi.
yao tuliwalani.
Ehe. Kitabu gani unasoma?
Qurani 5:13.
Ngapi ngapi? Ehe, endelea.
Tuliwalani
Mungu anasema tuliwalaani
na tukazifanya nyoyo zao
na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu, hazisikii kheri.
kuwa ngumu hazisikii khairi.
Ehe.
Wamekuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Walikuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Taurati na Injili.
yaliyo katika Torati na Injili
Walikuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Taurati na yaliyo katika Injili. Hao waliokuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu katika Taurati na katika Injili kina nani? Endelea na aya ndo tutaje majina yao.
na mahala pake, na wameacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Ehe. Na ehe, walio unaona sasa kuna watu waliharibu Injili na Taurati, sasa wanaitwaje? Sura ya 2 aya 76
2:76 inasema hivi, hao ni kubadilisha.
inasemaje? Tuwataje sasa? 76 inasemaje?
2:76. 2:76 inasema hivi, na walipokutana na wale walioamini husema tumeamini kwa kweli huyu Nabii Muhammad.
Ehe. Naam. Na ehe. Naam. 70 ngapi unasoma hiyo?
2:76
75 anzia.
inasema hivi, mnatumaini nyinyi Waislamu ya kwamba watakuaminini hao Mayahudi,
Ehe. Ehe. Mnatumaini nyinyi Waislamu watakuaminini hao Mayahudi? Endelea.
na hali baadhi yao walikuwa wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu
Na hali baadhi yao hao Mayahudi walikuwa wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanayabadili.
kisha wayabadili,
Waliokuwa wanabadili Taurati na Injili ni watu wanaitwa Mayahudi. Endelea. Endelea.
baada ya kuwa wanafahamu na hali wanajua.
Na baada ya kufahamu na hali kuwa wanajua, wakawa wanayabadilisha maneno ya Mungu. Endelea.
Na wanapokutana na wale walioamini
Na wakikutana na wale walioamini,
husema tumeamini ya kuwa kweli huyu Nabii Muhammad ni mtume wa haki, katajwa katika vitabu vyetu.
unaona sasa. Endelea. Unaona sasa hiyo maneno matamu kabisa. Endelea.
Na wanapokuwa peke yao
Na wanapokuwa peke yao hao Mayahudi wanawadanganya Wakristo wakisemaje?
wao kwa wao husema mnawaambia Waislamu yale aliyokufungulieni Mwenyezi Mungu ili wapate kuhojiana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyo katika vitabu vya Mola wetu.
Wao kwa wao husemaje? Ehe. Ehe. Unaona, endelea. Tulia. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa wakiyabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Sura ya 3 aya 71.
3:71 Qur'ani inasema hivi.
Sikiliza hiyo maneno, walikuwa wanabadilishaje sasa? Wanabadilishaje? Kwa kuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wanabadilishaje sasa? Soma hiyo.
3:71 inasema hivi, Suratul Al-Imran inasema hivi, enyi mliopewa kitabu,
Inasemaje? Ehe, anzia 70. Ehe. Enyi mliopewa kitabu, yani nyinyi Mayahudi na Wakristo,
mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu
mbona mnazikataa maneno ya Mwenyezi Mungu
hali mnajua kuwa ndiyo ndizo?
na hali ya kuwa mnajua ndiyo ndivyo?
Enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu, nyinyi Mayahudi,
mbona mnachanganya haki na batil,
mbona mnachanganya haki na batili?
mnaficha yaliyo haki hali mnajua?
Wanaficha iliyo ya haki, mnajua. Endelea.
Na baadhi ya wale waliopewa kitabu, na si wote, baadhi ya wale waliopewa kitabu
Na baadhi ya wale waliopewa kitabu, baadhi yao tu hao Mayahudi, endelea,
Walisema kuambia wenzao, yaminini yale yaliyoteremshiwa Waislamu, yaani yaminini mwanzo wa mchana.
Ehe. Ehe. Aya, mpatie, mpatie. Waliochanganya vitabu vya Mwenyezi Mungu na kuyaharibu ni watu wanaitwa waya.
So wenye wamepewa vitabu sio Waislamu tena,
Jibu kwanza. Walioharibu wanaitwa waya.
wameitwa Wayahudi.
Walioharibu wanaitwaje?
Wayahudi.
Ehe.
Before then you had told me, I asked you, ukaniambia watu wa Injili ni Waislamu.
Watu wa Injili ni Waislamu. Lakini mimi naongelea watu wa kitabu.
Ukaniambia watu wa Torati Waislamu, watu wa Kurani ni Waislamu.
Nasema ehe. Sawa, lakini watu waliopewa kitabu wailinde hiyo kitabu wanaoitwa Mayahudi waliharibu nini?
Hiyo kitabu ya Mayahudi ni kitabu gani?
Oh, wewe ndio unataka kujua kitabu Mayahudi? Ah.
Ndio nijue.
Haya, sasa nisikilize vizuri eh? Ukisikia Waislamu ni dini, Uislamu ni dini, wafuasi wa hiyo dini wanaitwa Waislamu. Wayahudi ni kabila. Kwa hivyo kuna Wayahudi Waislamu na kuna Mayahudi ambaye sio Waislamu. Wale ambao sio Waislamu ambao mpaka leo wapo ndio uharibifu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wanayachukua maneno ya Mwenyezi Mungu wanayabadili. Baadhi yao, sio wote, baadhi yao.
So kitabu
Wengine walikubali, wengine walikufuru. Mpe sasa nimalizie aya ya mwisho 61:14. Nimekopishwa aya. Kashu kwisha.
Aya, 61:14.
Wewe subiri dada asilimu wewe. Tulia. Dada Paris leo insha Allah atasilimu. Mungu akipenda insha Allah atasilimu.
Fanya adabu, fanya adabu.
Atasilimu na ataenda peponi.
61:14.
Ehe.
Qur'ani sura Safi.
Dada Paris insha Allah. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Semeni insha Allah.
Inshallah.
Dada Paris atasilimu aende janna na Abu Jahal aende jahannam kama atasilimu.
Aya.
Sijasema wewe, sio wewe.
Sura
Yaani ni wewe. Mimi nimesema Abu Jahal. Wewe nimesema Joseph. Mimi nimesema Abu Jahal, sio wewe. Angalia huyu mtu.
61:14.
Sijakutaja wewe. Watu wote walikuwa ni Waislamu isipokuwa Paris. Na Paris inshallah leo atasilimu. Soma haya.
Inasema hivi, tulia hapo kidogo.
Niongee na Waislamu. Dada zetu, habari zenu kwanza kabla muondoke.
Tulia.
Unaitwa nani? Wewe ni wa dini gani? Yaani dini yako gani? Mkristo, Muislamu?
Kristo.
Ungependa kujiunga na Uislamu? Wangapi wanawakaribisha katika Uislamu? Waislamu takbir. Angalia watu wote wanasema wanawakaribisha.
Takbir!
Unaonaje wewe Muislamu?
Hapana, mimi ni Mkristo na
Ati nini? Haya, huyu mwingine wewe unaitwa nani? Jacqueline, Muislamu au Mkristo? Unaonaje ujiunge na Uislamu, ukuwe Muislamu, uvae buibui, uvae kama mama yake Yesu, upendeze kama Mariamu mama yake Yesu. Si umeona picha ya Mariamu? Anakaa aje? Anakaa, anavaa miniskirt? Anavaa nini? Si anajifunika kama mwanamke wa Garissa. Sasa unaonaje ukae kama Mariamu?
acha tu nikae Mkristo.
Haya, Mungu awaongoze. Mshasikia Uislamu ndio dini ya haki, Allah waongoze. Kisha kuna black man huko, yeye kazi yake kushangilia, kukaa hawezi. Hebu mpatieni kiti huyo mtu anakula miwa. Miwa mpaka town. Haki ya Mungu ya hatari. Siku nyingine namuona anakula miwa na sturungi. Haki ya Mungu. Huyu ni hatari. Achanganya kabisa. Huyu mtu hatari sana. Haki ya Mungu, Allah muongoze. Semeni amini. Wewe black man, hebu mpatieni kiti black man. Leo lazima asilimu. Patieni kiti black man. Kusisia amuslimie inshallah galkasi. Ilaya sio muslimie. Mpatieni kiti black man. Nikimalizana na dada naongea na black man, mimi niongee na Uislamu sasa.
Aya.
Mpatieni kiti black man.
Right. Mwalimu huyu.
Amin. Na atatuambia kama Yesu alikuwa anakula miwa.
Mwalimu huyu.
Mpelekeeni kiti. Mpelekeeni kiti. Haya, kaa hapo wewe black man. Ehe. Dada Paris.
Aya.
Mpatie Paris. Paris in short na summary. Na summary story yetu, sawa eh? Anataka kuwa Muislamu. Ako tayari? Takbir! Waislamu takbir! Kuna mtu yuko tayari kuwa Muislamu. Nani mwingine yuko ready kuwa Muislamu? Second person, nani mwingine ameamua kuwa Muislamu? Tushapata mmoja Amejiamulia ako tayari kuwa Muislamu. Wuxuu dhahay diyaar baan u ahay inaan muslimo. Mashallah, kaa pale. Kaa pale. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu?
Rasta.
Second person, nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Paris, hebu mpatie Paris. Mpatie. Dada Paris, huyu kijana anataka kusilimu. Hebu balance the gender.
Unajua you are very crazy.
Nakwambia usilimu, balance gender. Hey. Hebu mpatie. Dada Paris, mpatie. Paris, chukua mic. Silimu, sema ashhadu kuwa Muislamu.
I cannot witness lies.
Huyo Naomi anasema amen. Ati amen. Haya, peleka huko kiti.
Aya.
Songa huko kakaangu asilimu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allah.
Hebu nani mwingine yuko tayari kujiunga na Uislamu? Ameamua kuwa Muislamu. Nani mwingine yuko ready kuwa Muislamu? Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu mkono juu. Haya chini. Dada yangu, ungependa kuwa Muislamu? Angeamua tu. Wangapi wanamkaribisha hebu dada yetu? Wangapi wanamkaribisha? Takbir. Hao watu wote wamependa uwe Muislamu, wanakukaribisha.
Allahu Akbar.
Uwe ndugu yao. Wewe ni rafiki yetu sasa hivi. Unaonaje wewe ndugu yetu usilimu? Ati nini? Hebu kuja sija kusikia. Umesemaje?
Nakuja mkutano, nikisikia sasa Uislamu ni mzuri nitaingia, nikiona nikae kwa Ukristo nitakuja nisikie tena.
Aya, mashallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Anasema anasikiliza. Uko tayari wewe? Ushasilimu tayari? Mashallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Ashasilimu huyu. Ni Muislamu, eh? Unataka kuongea?
Habari zenyu?
Salama.
Ko sawa?
Nzuri.
Mimi nataka kutoa testimony. Like testimony nilikuwa baadaye mimi ni wale watu sikuwa na believe kuna Mungu, atheist. Wanaitwa atheist. Sikuwa na believe kuna Mungu, nilikuwa na believe tu on science and everything. So nilikuwa nafuatilia scientist wengi na kuna scientist mmoja like nilikuwa namfuatilia kila kitu anafanya. Na siku yeye alikuja akaambiwa achunguze atoe makosa ya Quran. Akaambiwa toa, kuanza leo tumekupea uandike kitabu kinaenda kinyume na Quran na kinaonyesha makosa yote ya Quran. Akaanza, hakuwa anajua Kiarabu anything, akapewa miaka 10 akasoma Kiarabu, akaenda akasoma Kiarabu yote akashindwa. Akakuja tena akapewa miaka 2 asome Quran yote mwanzo hadi mwisho, asome dini zote, achunguze dini zote, akashindwa. Na siku yenye alikuja kupeana kitabu chenye kimeandikwa chenye kinaenda kinyume na Quran, alikuja bila kitabu, akauliza na scientist wengine, mbona wewe huna kitabu? Akasema kuanza leo mimi ni Muislamu na sijapata makosa yote kwa Quran. So hadi wenye mnabishana hapo na Quran, hadi mimi sijui mnafanya nini. Amwe.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Paris umeambiwa uwezani, wachana hiyo ngoma.
Allahu Akbar.
Huwezi. Watu wanasayansi walishindwa kushindana na Qur'ani. Waliambiwa fa'tu bi surati mithli, leteni hata kama ni sura moja mfano wake. Walishindwa, walipewa miaka na mikaka, wakashindwa. Utashinda wewe?
Perusi mwenyewe hata kibanda ya sukuma hana. Masai.
Unasikia sasa? Paris mwenyewe kipande ya sukuma hana, kibanda ya sukuma hana. Wanasayansi na sayansi yao wanasilimu, wanaingia katika dini ya Allah. Haya, kijana asonge huko nyuma asilimu, na kama yuko mwingine anataka kusilimu akuje inshallah.
Aya.
Songa nyuma kidogo pale.
Pastor anafikiria.
Ehe.
Pastor anasema anafikiria.
Na Abu Jahal asiposilimu motoni. Abu Jahal asiposilimu jahannam. Inu magli maskadiga ndigo stira. Abu Jahal asiposilimu fi nari jahannam khalidina fiha abadan, asiposilimu. Haya, mpatie Michael. Mimi sijataja mtu, nimetaja mtu. Ani qof ma magacabe maxaan dhahay? Abu Jahal
Halo, halo. Wameleta story nyingine ati huyu alisilimu hapa.
ati alisilimu hapo.
Yaani kuharibu lazima credit.
Rafiki yangu, habari yako? Ngoja, habari yako?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Nimetoka Ruaka.
Umetoka Ruaka. Unasikilizanga mkutano eh?
Sijawahi fika, hii ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Ukaamua kusilimu, kuingia katika Uislamu.
Kaamua kusilimu. Kuingia katika Uislamu.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna.
Umependa mwenyewe?
Mimi mwenyewe nimeamua.
Nini imekupendeza katika Uislamu?
Nimekuwa nimesikiza mkutano na nimekuwa hapa kwa mkutano na nimesikiza na mimi mwenyewe tu nimeamua na nimefurahia maandishi yenye iko kwa Quran.
Naam. Naam. Yes.
Mimi mwenyewe nimeamua tu
Umeamua ukuwe Muislamu. Haya, unasilimu ni very simple.
nimeamua.
Onyesha moja kwa hii mkono wa kulia.
Moja.
Hii unaonyesha Mungu ni moja, ni ishara ya kuonyesha Mwenyezi Mungu ni moja. Unatoka katika dini ya kuamini Mungu tatu kama sambusa, yani Mungu tatu, Baba, Mwana na Roho. Unatoka hiyo imani, unaingia katika imani iliyokuwa sahihi kabisa ya kuamini Mungu mmoja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mja mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mja mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu na wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Haya, waambie wale Wakristo kule nyuma bye bye, waambie nyuma bye bye.
Mimi nimeenda.
Takbir! Ngoja ngoja, ngoja, kaa chini kidogo, kaa chini. Umesema unaitwa nani?
Naitwa William
William. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan.
Eh? Nani? Uitwa Ramadhan. Mwambie huyo dada Paris bye bye.
Mimi nimeenda.
Paris bye bye. Mwambie Abu Jahal bye bye. Sema Abu Jahal. Sema
Abu Jahal bye bye.
takbir. Waislamu takbir. Takbir. Wewe total endelea kula miwani, miwa. Kabla umalize watu watasilimu wote. Anajifanya sijui kula miwa, kitamaliza watu wote wanasilimu. Haya, kuja hapa. Waislamu takbir. Takbir. Raha si raha. Waislamu, hii ndo kazi yetu. Hatuna kazi nyingine. Anaga shaka kalama haino.